Sam ndo huyo boom. Ha, lakini siwezi mlaumu. Mi sijui mbona anafanya hivi. And I told him mimi mambo ya beef ama anything to do shit mi sitaki. Sijui mbona anafanya hivi, like sijui mbona, juu sasa hiyo ni kuharibu reputation yangu huko kwa job, juu atanibeba aje. I mean, I just wataachana tu. Najua si tulipitia hapo. Sina anything but
Leo wanangu nguvu wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aise singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kwa kweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo mtanisamea kidogo maana we homa imenikaba imenisakama kwa kweli. Hata sina la kusema, lakini unajua kazi lazima tufanye, lazima tupige janta, au sio? Bwana. So leo niko na mshikaji fulani ambaye tumepiga story mingi sana pamoja, tumeongea mambo mengi sana kwa kweli. Lakini ndio hivyo unajua, nataka kujua inakuwaje. Huyu ni Anita, yule mmoja tu, yule ambaye alikuwa ex. Yeye mwenyewe alikuwa anasema alikuwa ex wa Sam Tollad na mambo mengi sana yametendeka na amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. So nimeamua sana nimtafute because watu wengi sana wamekuwa wakini DM pale Insta, wakini DM kila sehemu wakiniuliza inakuwaje, Anita alienda wapi? Na inakuwaje hajasikia kutoka kwake. We, mimi ni nani sasa? Nikamtafuta ndio huyo hapa tupige story, aseme inakuwaje. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko fiti na glow.
Uko guda guda? Pita nyuma tafadhali. Uko guda guda?
Watu wa huku.
Usijali lakini uko poa lakini.
Niko poa. I thank God. Na glow tu.
Hali ya siku mingi.
Safi. Si unaona niko fiti.
Baadhi nitakuwa mnafiki sana kama sitasema we unapendeza siku hizi. Of course ulikuwa unapendeza lakini siku hizi we unapendeza kinyama kabisa.
Hey. Ni tuseme tu ni favor ya God. Place nimefika sahii ni Mungu. Yeah, na glow.
Okay, mambo yamekuwa mengi kule mtandaoni. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Anita? Because unajua watu wengi sana waniulizia ulikuwa wapi, umeenda wapi?
Okay, me after everything happened, niliamua tu nitulie, nifanye kazi. Yeah, and I thank God sahii saseme ni nimefanya vitu mingi, nimemanage, nimefungua biz zangu. Yeah, and then tukaamua tu na Sam to like, wajua sisi watoto. So like tukaongea, tuka solve everything. Na tukaamua tu tukae poa. Hadi biz tunafanya pamoja, unaona? Tukaamua tu tuache beef ya ufala. If what happened in the past happened, so sahii hakuna haja kuleta kitu ya kitambo sahii, na bado anaweza nihitaji na mimi pia naweza muhitaji. Yeah.
Yeah, so unasema sasa hivi bado we na Sam huwa mnaongea na bado mnaongea vitu vizuri ama?
Yeah, tunaongea. Sam alisema pole. Actually said pole first. Alafu mimi nikaona tu hakuna haja ya kuweka beef. Tunapatananga yes na Sam. Tunapatana ana event na muitia obvious. Unajua sasa nimepewa kazi, actually ni mimi na manage event zote huku. Ni mimi nazileta huku Galaxy. So like mimi naitia Sam, unajua ni biz obvious, huwezi na ni pesa, lazima utafute pesa, huwezi leta beef ya ufala uache do ati juu shit ili happen. So tunaongea, tukaongea, tukakubaliana and everything is okay. Thank God sasa tuko poa. Tuko tu sawa.
Yeah, so unajua kabisa yuko kwenye mahusiano na Red na hicho kitu labda siku hizi kinakuuma ama ndio hivyo ushakichukulia poa tu.
Inaniuma lakini sasa nitafanya aje? Sam ali move on, obvious. Mi siku move on, yes. As in mi sijai date kutoka hiyo time. Mi na concentrate tu na job. Nataka tu kuglow, yani nikuwe tu na pesa yangu, yani I don't, for now sitaki mambo ya wanaume. I just want to make money, unaona? Yeah.
So nikuulize Mamilo, so for example sasa hivi ushaingia kwenye mahusiano ama ndio hivyo basi hutaki kabisa?
Kikweli bado. Nilijaribu lakini unaona kila time yes mtu atanikatia. I used to, actually nilikuwa na I used to navaa nguo ziko na mikono refu juu ya tattoo. Actually I lied, nilitoa, sijaitoa tattoo ya Sam, bado iko.
Ngoja kwanza. Okay, umenikumbusha kitu moja. Kuna siku fulani ambayo Presenter Ali alikuwa anafanyia Sam Tollad interview juzi tu, akamuuliza kuwa ile tattoo ilikuwa ni ya ukweli ama aliwahi kudate, akasema hapana, akasema tattoo yenyewe ni ya uongo. So unaweza semaje kuhusu hili?
Actually me I texted Sam nikamwambia it's like it's not okay, like si fiti. Juu that's it was actually it was a surprise I did to Sam Tollad.
Hebu onyesha.
I surprised him with the tattoo. That's what I did. And then anasema ati niliandika ili ni piss off, like iliniuma. And I texted him nikamwambia bro, If kama itafikia hapa, don't ever talk about the tattoo again. Juu inaniuma, juu actually unajua ku job people are judging me, unaona? Siwezi pata msee saa msee ananiambia niende nikate hiyo nyama nitupe. You see, actually I'm going through a lot. Na mimi nikasema actually kuwa na hii tattoo ilikuwa na disadvantage juu sijapata msee sahi. Nikipata mtu ananikataa juu ati niko na tattoo ya kijana, oh, niende nikate nyama nitupe, oh, ama nipake kiwi, unaona vitu kama hizo. Napitia a lot. Lakini apart from hiyo, mi kutoka actually nichore hii tattoo nilikuwa na bad lucks. Sasa nasema imenifungulia,
Hebu onyesha hiyo tattoo kidogo.
tunaweza sema nini, imenifungulia tattoo iko sijaitoa.
Hebu onyesha tattoo kidogo kwanza. Of course iko, lakini we leo sina kamera, sina cameraman, mimi mwenyewe ndo cameraman kila kitu. We hatari hiyo. Anyway.
Sijaitoa tattoo. So I just said maybe the right time itafika and you never know nitatoa, but I don't know when. Juu si nimekwambia imenifungulia njia zangu. Juu actually after nilini tattoo sikuwaipata nini, sikuwaipata anything. Unaona vile nilikuwa na bad luck, so kwenda job, tumepata nimekosa job. Sasa kila kitu changu inaenda fit. Hadi saa mwenyewe na alinitafuta nikasema we bas.
So yeye ndo alikutafuta, ndo hivyo bado ukamtafutia kazi. We so basi mambo ni mengi. Alafu
Ukigrow, ukianza kugrow pia you don't care about what people did. Yes, ni watu wengi nimeitia job. Hufai kukumbuka vitu msee alikufanyia. You just unatenda tu wema, unaenda zako.
Okay, kuna sehemu alisema hiyo kuna kazi ambayo hiyo job ambayo unazungumzia, kuna time yeye alisema hawezi fanya kazi yako because unajua the moment unafanya kazi pamoja watu wataanza picha zitakuja, ma video zitakuja, waanze kusema unafanya kazi pamoja. Labda wewe ulichukuliaje hilo na uliweza zungumziaje kuhusu hilo?
Sikuchukulia poa juu my manager maybe aliwatch juu mimi ni manager anything entertainment, anything to do with entertainment inapitia mimi, through mimi. And then kuna manager sasa. So manager akiwatch stuff atakuwa like who dem aone ni kama sifanyi kazi poa, aone ama aone kama nilimbeba ufala, unaona? Juu actually job ilikuwa niliongea na boss akakubali, kila kitu akakubali. And then all of a sudden hata wiki 2 hazijaisha, Sam ndo huyo boom. Lakini siwezi mlaumu. Mi sijui mbona anafanya hivi. And I told him mimi mambo ya beef ama anything to do shit mi sitaki. Sijui mbona anafanya hivi, like sijui mbona. Juu sasa hiyo ni kuharibu reputation yangu huko kwa job. Juu atanibeba aje? Me I just called him. Not out of anything, not that tulidate, not of hiyo iliisha. Hiyo nilikuwa tu namwitia job juu after leo mimi nitagain na yeye pia atagain, unaelewa? And then him anakuja anasema oh nini nini, you don't mind about what people say as far as unajua kenye unafanya, si ndio? Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho labda kilikufanya bado hujatoa tattoo muda wote?
Naweza sema I did this tattoo any out of my own willing. No one forced me to do so. Na kuna ati juu tumekosana na mtu niende nitoe tattoo. No. Ndo nakwambia hii tattoo ilinifungulia njia, like napata kila kitu sahi. Naweza sema yani iliniondolea bad luck. Unaona hiyo uchungu nilipitia? Yaani unaona hiyo machozi nililia juu ya shit yenye Sam alinifanyia. Actually hiyo imenifungulia vitu mingi sana. And that's why but na plan kutoa very soon. That is juu napitia a lot.
Okay, nimekuacha ukisema kuwa tattoo imefanya hujapata yule mpenzi wako because mtu akikuona anakuambia ndio utoe tattoo alafu ndio tupendane. So, do you regret having this tattoo on your hand?
For like, unaona kama job sahi, yes. Napata na watu, yes, wako na doa, wako na kila kitu, lakini I used to sema kwamba nilikuwa navaa nguo ziko na mikono and then nikafika mahali nikaona hakuna haja, like nikachoka tu and then nikasema si ni mimi mwenyewe nilijipeleka nikachora hii tattoo. So msee anakuja ananikatia, anaingia box, ako like kidogo kidogo ameona tattoo na ananiambia siwezi lamba mwanaume mwingine unless uende utoe hiyo tattoo, ukate hiyo nyama utupe, ama upake kiwi, ama nikulipie, ama hadi kuna mwingine aliniambia nakupea 100 uende utolewe hiyo tattoo ama ufanyiwe cover up.
Okay, so what do you mean? 100,000 ama shilingi 100?
100 as in 100 Kenya shillings. Just imagine.
Huyo ni joka.
Napitia a lot by the way. So mi naweza sema As in, lakini mi I don't give a fuck. Nilisema tu as far as najijua na siko ready kudate, mi mtu hawezi niambia shit. Namwambia okay bro, ni hivyo, kanyanga kubwa kubwa basi.
Okay.
That's why I'm still single up to date.
Aya, sawa. So nikuulize Mamilo. So Sam Tollad, nimekuambia Sam Tollad ako kwenye mahusiano na Redna. Ni ujumbe gani labda unaweza wapatia kama wapenzi?
I mean, I just wataachana tu. Najua si tulipitia hapo. Sina anything but I don't know, sijui ni wawish nini. Juu unajua Sam alinifanyia shit after leo hata kama tunafanya biz ama nini, I still feel. And I know tu, unajua siku moja saa atalipia tu in one way or the other, watalipia tu. You see me, I'm still suffering. Sijapata mtu juu I still have the tattoo. Watu wananijudge lakini ni sawa.
Anyway Mamilo, mi nimefurahi sana umepiga story na mimi, na mimi kwa kweli nyinyi mafans ndio mlisema nimtafute mshikaji wenyu Anita because imekuwa muda mrefu sana mjamuona kwenye channel yangu. Na ndio hivyo mimi nikajitahidi sana nikampata, ndio hivyo tumepiga story refu sana na Anita. Na nashukuru sana kwa muda wako, na labda unajua hebu tuambie unaweza kupata sehemu gani kwenye mitandao ya kijamii?
Naweza nipata si Galaxy Sport. Okay, iko Mwihoko. Tumefungua juzi tu lakini naweza sema tuna grow, tumefika far, thank God. Yeah. TikTok ni Ta Spice, kila mahali ni Ta Spice. Pia ni si nimekwambia ni mimi na manage huku Galaxy Sport, IG, Facebook, kila mahali Galaxy Sport Lodge. Yeah.
Okay, nimeshukuru sana kwa kupiga story na wewe, lakini pia unajua umenizungusha sana na kutafuta upatikani, lakini nashukuru leo umepatikana.
Tafuta mnipate.
Kweli. So anyway, nimeshukuru sana Mamilo kwa kunipa muda wako, na samahani sana nimekuja ghafla, ndio hivyo kwa kazini, lakini pia ni vizuri tupige kazi.
Tunaweza enda nikupee moja mbili.
Ah, no, I'm okay, I'm okay, I'm okay. Anyway, nimeshukuru sana. Alafu mfans bwana, hebu msupport Anita bwana. Unajua ni mtoto mzuri tu, ana maneno kabisa, ni mtu ametulia kabisa. Yeah, so nashukuru sana kwa kunipa sikio lako, nashukuru sana kwa kunipa macho yako. Na samahani kidogo leo sauti yangu haiko sawa, maana we oma imenisakama kinyama. Na kama mtahitaji bado Anita, nitamleta kwenye hii channel tupige story because we ni mwanadada ambaye anapenda kufunguka mengi na amefunguka mengi sana kwa kweli. Bye bye till next time.